Chaya, jiandae Mheshimiwa Njalu David Silanga na Hawa Juma Sekiboko Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nachukua nafasi hii kukushukuru wewe kunipa hii nafasi, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya hususan kule kwetu Manyoni. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi mingi sana imefanyika kule Manyoni. Nadhani nikiitaja naweza nikatumia muda wangu wote, lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi watu wa Manyoni tunamwahidi mwakani kwenye uchaguzi mkuu kula atazipata za kishindo. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru vile vile waziri ndugu yangu Mchengerwa kwa kazi kubwa anaifanya, lakini nawashukuru na nawapongeza manaibu waziri wake Dr. Dugange, lakini na dada yangu hapo Katimba kwa kazi kubwa mnaifanya. Lakini nipongeze timu yote ya TAMISEMI. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, timu ya TAMISEMI huwa inatupa ushirikiano mkubwa sana. Kule upande wa elimu Dr. Msonde, lakini vile vile upande wa afya, lakini vile vile hata serikali za mitaa. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Mchengerwa umewashepu vizuri watu wako, kwa kweli wanatupa msaada mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na maeneo manne napenda kuchangia kama muda utaniruhusu. Nitachangia upande wa TARURA, maboma na upungufu wa watumishi, na muda ukiniruhusu nitachangia kuhusu kikokotoo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu TARURA, nipongeze sana ofisi ya TARURA lakini TAMISEMI kwa ujumla wake. Daraja sugu tangu uhuru haijawahi kujengwa. Daraja la Chikola walitoa milioni 300 limeshajengwa. Daraja la Ntumbi wametoa milioni 500 na tayari mkandarasi amepatikana, wiki ijayo anaenda kuanza kazi. Kuna daraja la Ngonjigwe lilijengwa 2017 likaanguka, lakini wametoa milioni 450, mkandarasi ameshapatikana na wiki ijayo anaenda kuanza kazi. Haya ni mafanikio makubwa sana. Haya ni madaraja ya kihistoria ambayo wananchi walikuwa wakipiga kelele sana. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, lakini kipekee nimshukuru Rais kwa kuona kwamba anawajali wananchi wa vijijini ambao wengi wao ni wakulima. Lakini naombi moja Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa Rais alipokuja Manyoni mwaka jana, tulimuomba atuongezee mtandao wa barabara za lami kilomita 10 pale Manyoni. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alikuagiza kwamba nendeni mkaifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri, naomba ili utusaidie. Manyoni ni kitovu sasa hivi, ni eneo ambalo kimsingi Dodoma inapumulia Manyoni, lakini tuna uwekezaji mkubwa sana pale wa korosho Manyoni. Kwa hiyo Manyoni inakuwa sana, lakini barabara zetu nyingi za mtaa ni za vumbi. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu Rais alitamka pale, wananchi wananiuliza sana, mbona Rais alitamka, alimwagiza waziri, mbona hatuoni kinachoendelea? Lakini lingine Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida na Dodoma. Barabara ya Kintinku Makanda inaenda wilaya ya Chemba, inaenda wilaya ya Kondoa. Hii barabara ipo TARURA, lakini kimsingi hii barabara inatakiwa ihamie TANROADS. Tulishapeleka hili ombi kule kwenye RCC na niliambiwa kwamba tayari mchakato unaendelea. Namuomba Mheshimiwa Waziri vile vile hili alichukue. Hii barabara ni ya muhimu sana kwa sababu inaunganisha hii mikoa miwili, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu maboma. Wenzangu wengi wameongea na mimi niseme hasa hasa maboma ya elimu na upande wa afya. Tumehamasisha sana wananchi kujenga haya maboma, kusimamisha maboma, lakini sasa kasi ya kuyakamilisha imekuwa ndogo sana. Mheshimiwa Mchengerwa, mimi nakuamini sana na niliwahi kukutabiria kwamba utakuja kuhamia TAMISEMI. Swala la maboma haliwezi kukushinda. Kama uliweza kufanya vizuri sana kwenye wizara zingine, utumishi kule michezo, maboma hayawezi kukushinda. Shule za msingi peke yake na sekondari tuna maboma zaidi ya 70 Manyoni. Upande wa afya tuna maboma zaidi ya 10 Manyoni. Haya ni maboma ambayo wananchi walijichangisha hela zao mfukoni wakajenga haya maboma. Nikushauri Mheshimiwa Waziri, tunahitaji fedha ya dharura kama tulivyofanya kwenye barabara. Peleka fedha ya dharura, kamilisha haya maboma kabla ya uchaguzi wa mwakani. Wananchi watatuuliza kwamba mlituhamasisha tujenge haya maboma, hamjakamilisha. Kuna maboma yangu yana miaka 4 sasa hivi, kuna maboma na miaka 5 sasa hivi. Kwa kweli ningekushauri hili tulifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuna shule kongwe na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi kule kwangu tumejenga shule kongwe takriban 3, lakini kuna shule kongwe zingine 3 zina hali mbaya sana.
Na hizi shule zilijengwa kwa tope. Kwa mfano shule ya msingi Iseke, shule ya msingi Mpola, shule ya msingi Sasajila na shule ya msingi Udima. Najua kuna mpango ule wa shule kongwe. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe vile vile endelea kuziangalia hizi shule ili wananchi hao waendelee kuwa na imani na serikali yetu. La tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni upungufu wa watumishi. Kwa upande wa Manyoni, upungufu wa watumishi wa afya kwa ujumla wake ni asilimia 50.9. Kwa upande wa elimu, upungufu wa watumishi upande wa sekondari ni asilimia 24.5. Upande wa shule za msingi ni asilimia 45. Mheshimiwa Naibu Spika, tumejenga shule nyingi sana. Mimi mwaka huu nimesajili shule za msingi mpya 19. Lakini mimi kata zangu zote sasa hivi zina shule za sekondari. Alipoingia Mheshimiwa Rais Mama Samia, nilikuwa na kata 5 hazina sekondari. Tuliweza kuzijenga hizo kata 5 zote ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kata zangu zote zina shule za sekondari. Na tayari nimeanza kuongeza kata zingine. Kwa mfano kata ya Manyoni tumejenga sekondari 2 na tuna mpango wa kujenga tena shule nyingine ya sekondari kwenye tarafa ya Kintinku. Tumeshaweka miundombinu. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mbunifu, weka nguvu kwenye watumishi sasa hivi ili manunguniko ya wananchi kwamba walimu hawapo, tuna majengo mazuri, tuna maabara nzuri, hayo yaondoke. Hilo niliona nikushauri. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kikokotoo. Bahati nzuri mimi nimekuwa mtumishi wa umma, lakini nilistaafu mapema nikaingia huku kwenye siasa. Inawezekana na mimi ningekuwa huko nje ningekuwa na hiki kilio cha kikokotoo. Wazo la kuhamisha kikokotoo cha asilimia 50 kwa 50 kupeleka asilimia 67 kwa 33 lilikuwa wazo jema. Lakini niseme inawezekana tukulifanyia utafiti mzuri. Hatuangalie expectations za watu. Kinachosumbua sasa hivi ni expectations. Mtu alisha set expectations zake, nikistaafu tapewa labda 50% of 100 million. All of the sudden anaambiwa kwamba utapewa 33% out of 100. Tayari hiyo ndio shida. Kwa hiyo kinachosumbua hapa ni expectations. Sasa tunawezaje kumanage expectations za wananchi? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nishauri serikali, na bahati nzuri Mheshimiwa Mchengerwa, watumishi wengi wapo upande wako, walimu na watu wa afya wamenituma nikwambie umshauri waziri wa utumishi uliangalie upya swala la kikokotoo. It is an ideal kama tutarudisha 50-50. It is a difference ya 17 only. 17 kwa serikali sio issue. Nikushauri tuangalie, na nimemsikia katibu wangu mkuu vile vile ameliongelea wa CCM, ni swala ambalo nadhani linapigiwa kelele, lakini ni shauri tuangalie ni kitu gani tutakiweka kumotivate watumishi wetu. Turudi kwenye drawing table, tufanye utafiti wa kutosha ili tuone kwamba ni njia ipi itakuwa bora ya kusaidia wazee wetu wanapostaafu, lakini to meet expectations zao. Baada ya kusema haya, ni kuombe kituo cha afya cha Nkonko hakina gari la wagonjwa. Ni kituo ambacho kimsingi kipo mbali sana. Juzi hapa ulinipa kituo cha afya tukakipeleka tarafa ya Kintinku. Tunaomba utusaidie, gari la wagonjwa wa kituo cha afya cha Nkonko limeharibika. Kwa hiyo tunakuomba, na niliongea na Dugange dokta akaniahidi kwamba atanipa gari la wagonjwa kituo cha afya cha Nkonko, na wewe upo hapa leo, basi naomba mnisaidie. Baada ya kusema haya, nakupongeza sana, asante sana.
Asante.